Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo leo hii kutokea mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ni kwamba kesi ya uchochezi inayomkabili kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe imeshindwa kuendelea mahakamani hapo kwa sababu hakimu anayesikiliza kesi hiyo hayupo, yupo likizo. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Rashid Chaungu kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kusikilizwa. Ameeleza kuwa katika usikilizwaji wa kesi hiyo ilikuwa ni kuwasilishwa kwa hoja za kuishawishi mahakama kuona kama mshtakiwa huyo iwapo ana kesi ya kujibu ama la. Hata hivyo, mahakama hiyo imeelezwa kuwa hakimu anaiendesha kesi hiyo Huruma Shahidi yupo likizo. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Chaungu ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 10 mwaka huu wa 2020. Katika kesi hiyo ambayo Kabwe pia ni mbunge wa Kigoma mjini, anakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo ya uchochezi ambapo anadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama hicho cha ACT Wazalendo. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.